Tunamwabudu Mungu tena siku ya leo tukiwa tumesimama tukaliangalia neno la Mungu. Leo ni siku ambayo Mungu ameifanya ili tuweze kuona matendo makubwa ya Mungu. Haleluya. Na siku zote ukiwa kwenye ibada uko mahali ambapo ulistahili kuwa. Uko mahali ambapo ulitakiwa kuwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na furaha kwa sababu nafasi zingine pengine ni nyumbani kwako au nafasi nyingine, lakini mahali Mungu anaabudiwa hapo unatakiwa uwe na furaha, kwa sababu Daudi anasema nilifurahi wakiniambia tuende kwenye nyumba ya Mungu, maana kwenye nyumba ya Mungu tutalikutana neno la Bwana. Haleluya. Pia tutaabudu na tutasifu na mbingu zitashuka na zinatusaidia. Hebu shangilia Bwana kwa ajili ya hilo. Ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, haijalishi mzigo uliokuja nao, haijalishi maumivu unayosikia kwenye mwili, yuko Mungu ambaye anatibu zaidi kuliko waganga wote duniani. Haleluya. Iko tiba katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni dawa inayoponya magonjwa yote, inayoponya laana na mikoshi na balaa. Kwa hiyo ukiwa kwenye uwepo wa Mungu unatakiwa kuwa na furaha, maana umekuwa mahali ulitakiwa kuwa, umekuwa mahali sahihi, mahali ambapo ulitakiwa kuwa ndio mahali pa Mungu. Haleluya. Nataka nifundishe neno la Mungu kwa dakika chache na baadaye tuombe na tukuachilie uende nyumbani. Nataka nifundishe sehemu ya pili, jinsi ya kuzilinda baraka ambazo Mungu anazokupa. Jinsi ya kuzilinda baraka akupazo Mungu. Na hii ndiyo sehemu yetu ya pili katika ujumbe huu. Jinsi ya kuzilinda zile neema Mungu anazokuwa amekupa, vile vipawa ambavyo Mungu amekupa, zile kibali ambazo Mungu amekupa, ile neema, zile majibu ambazo Bwana amekupa, majibu za maombi yako, jinsi ya kuweza kuzilinda ili zidumu na zikae na zidumu katika maisha yako. Na hapa nitakufundisha kwa nini watu wanazipokea kwa muda mchache, baadaye zinaruka, baadaye zinawaondokea, wakati ambapo aliyewapa anataka ziende vizazi na vizazi, lakini angalia zinaruka, zinaruka kwa sababu hukupata jinsi ya kuzilinda. Hukupata jinsi ya kuzilinda. Kwa hiyo zinaruka wakati zimeamriwa ziende mpaka vizazi kwa vizazi, lakini angalia hazifiki hata kwa wajukuu. Soma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wake wa pili na mstari wake ule wa 12, na tutaenda kwa ule shairi lake lile la 30 au 30 katika Samueli ule wa kwanza mlango wa pili mstari wake wa 30 au 30 na mstari wa 12 pia. Nitaanzia ule wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa wakati huo. Nitarejea. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Katika mlango wake ule wa 30 nasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami. Kwa maana wao waniheshimu, nitawaheshimu, na hao wanidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Anasema hivi, lakini jambo hili liwe mbali nami. Ukirejea mstari ule wa 30, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili liwe mbali nami. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa Kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapokataa mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuweko mzee. Kaa. Haya ni maneno mazito ambayo tusipoyaeleza hapa yanaweza kukuchanganya. Bwana asifiwe. Wewe ulilinde neno, jinsi ya kulinda zile majibu, zile baraka ambazo Mungu anazokupa kwenye madhabahu. Unapoita, unapolia, unapoomba kwa Mungu, unatakiwa ulinde zile baraka ambazo Mungu anaendelea kuzileta kwenye maisha yako. Vitu vya Mungu au vitu vinahitaji kulindwa, na visipolindwa jinsi Mungu ameweka, ameagiza, ameamuru, huwa vinaruka na vinawaponyoka watu. Hasa watu wanazidi kumlaumu Mungu badala ya kujilaumu. Kwa sababu Mungu akikupa jibu, unatakiwa uilinde ile jibu. Mungu akikuponya magonjwa, unahitaji kulinda ule uponyaji katika neno la Mungu. Mungu akikupa ndoa kwenye madhabahu, unahitaji kuilinda ile ndoa. Sasa watu wanataka Mungu walindie ndoa zao, wakati wewe ndio mhusika mkuu wa ndoa yako. Mungu wewe ulimuomba kupe mume, kupe mke. Sasa wanataka Mungu ndio sasa akusukulie masahani, au akusukulie masahani, au ndio atandike kitanda chako. Sasa ndio watu wa ajabu wanasema Mungu ailinde ndoa yake, wakati yeye sasa angetakiwa sasa ndio asukule sahani na kuweka vyakula mbele za mume wake na kuilinda ndoa yake. Sasa watu wanataka Mungu sasa ndio wasukulie masahani. Ndio wanapoteza yale zile majibu walizopewa na Mungu. Haleluya. Kila kitu Mungu anachokupa, iwe kazi, unatakiwa uilinde. Kama Mungu akikupa gari au pikipiki au baiskeli, unahitaji kuilinda ile baiskeli. Lakini kama huilinde, kila mmoja ataitumia, kila mmoja, halafu inakufa mapema. Maana aliyepewa ile baiskeli au ile pikipiki au lile gari ameshindwa kulilinda. Ameshindwa kulilinda. Kila anayeliomba nampa. Kila anayeliomba nampa. Litaisha. Litavunjika. Vitu vinatakiwa vilindwe. Biashara inahitajika ilindwe. Kama Mungu amekupa biashara, unahitaji kuilinda katika neno la Mungu. Kama Mungu amekupa ndoa, unahitaji kuilinda ile ndoa katika neno la Mungu. Kama Mungu amekupa fedha, unahitaji kuzilinda katika neno la Mungu. Vinginevyo zitaruka, maana zina mabawa. Hutaweza kuzilinda fedha zilizo na mabawa kama huna neno la Mungu. Pesa zina mabawa. Katika kitabu cha Methali, katika kitabu cha Methali neno la Mungu anasema fedha ina mabawa, inaruka. Huwezi kulinda zile zinazoruka fedha bila neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kanena ahadi njema juu ya maisha yako, lakini unashangaa ile ahadi imetokea lakini ikapita. Unajiuliza, mbona imetokea sasa ikapita? Mungu anaweza akakupa karama, anakupa karama ya kuhubiri, lakini sasa wewe hata wiki moja uhubiri, hata hutaki kuitumia, anaiondoa, anaipa mwingine aliye mwema kuliko wewe, anaipa mwingine aliye mwaminifu kuliko wewe. Kwa hiyo vipawa vya Mungu vinahitajika vilindwe, hata mali, hata vitu vinahitaji, hata sahani za nyumba yako usipozilinda zitakufa. Utakutana watoto watazitapanya, wanaweka zile uma zinaenda kule na zingine kule, utakuwa unanunua kila siku. Sasa huna uwezo wa kulinda. Kwa swala la ulinzi, wewe ni mzembe. Wewe ni mzembe. Niliwafundisha kwamba unapoanza maombi ukisii Mungu akujibu na kubariki, unapata vita. Na hivi vita unavipata kwa sehemu, lakini jibu linapotokea, vita vya jibu ni vikubwa kuliko vita vya kuomba. Vita vya jibu. Ndio maana hata Mungu kabla hawajafika Kanana, kabla wana wa Israeli, kabla taifa la Mungu, Mungu hajafikia, Musa hajafikisha watu Kanana, aliwaletea kitabu cha kumbukumbu.
Kumbusha, akawapa na kitabu cha kuhesabu ili wahesabu. Mkumbuke, anawaambia mkumbuke, mtamkumbuka Bwana mtakapokula, alijua hawa watakapoogelea kwenye maziwa, kwenye asali, kwenye vitu watasahau. Ndio akawapa kitabu cha ukumbusho, na hawajafika. Kile kitabu kilitokea bado wangali njiani. Ndio akawapa kitabu cha ukumbusho ili wakumbuke, kwa sababu watu wana tabia ya kusahau mapema. Mtu alikuwa analia, analia, Mungu nipe mme, Mungu nipe mke, Mungu analia hapa kwenye madhabahu, anakuwa mwema, anatengeneza viti hapa. Lakini sasa anapokuwa amejibiwa, ndio naona anaanza sema kwamba kwanza watu wengi walikuwa wananipenda, kwanza umeniharibu. Nimekuharibu kweli? Anashindwa, anafeli, anaanguka kwenye swala la ulinzi la kuilinda. Hata kama Mungu alikupa kitu, sehemu yako ya kulinda iko. Hata kwenye wokovu kuna sehemu yako ya kulinda ule wokovu. Biblia inasema basi sisi je, tutawezaje kupona tukiudharau wokovu mkuu namna hii? Tutawezaje kupona tukidharau wokovu mkuu namna hii? Tutawezaje kupona tukidharau wokovu? Maanake wokovu unahitajika ulindwe. Kila nabii aliyepewa karama aliilinda ile karama hadi mwisho, ndio ikazaa matunda. Lakini watu wa leo ni watu wa ajabu sana. Anakuwa anajua Mungu amemwita ili aweze kuleta watu wengine kwa Mungu, lakini anakaa tu, anakaa tu, anasahau ya kwamba aliyempa ile zawadi au kale karama anataka faida yake, na asipoona faida huwa anaiondoa, anaipa mwingine. Kwa hiyo naona kuondolea uzima, kwa sababu wewe huna kazi ya kufanya. Amen. Mungu akaamua aipatie Haruni ukuhani, ampe Haruni uzao wa Haruni ukuhani. Ilipogawanywa nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani ilipogawanywa kwenye kabila 12, sasa Mungu akamwambia Yoshua, gawanya, lakini makuhani Walawi mtawapa madhabahu. Walawi watapewa madhabahu, wao ndio wataambia watu neno langu, wao ndio watanitolea sadaka, wataniimbia, watakuwa pale, na kila Mwisraeli atabariki Walawi. Wataleta fungu za 10 na sadaka, na hizi zitaliwa na Walawi, ndio urithi ya Walawi zile sadaka. Na lakini kuna sehemu zangu na sehemu za Walawi. Watazigawanya zile sadaka, watakula sehemu yao, lakini pia watanipa sehemu yangu. Kwa akawapa ukuhani wa nyumba yake, na wakaendelea na ukuhani. Sasa ikafika Eli. Eli alikuwa ni wa uzao wa Haruni. Sasa akawa siku ile ndiye alikuwa kuhani, ndiye alikuwa kuhani, na akazaa watoto wake wawili, nao wakawa makuhani, Hofni na Finehasi. Hawa ndio walitakiwa wailinde neno la Mungu. Mungu alikuwa ameapa na kusema katika vitabu vyake na katika neno lake kwamba nyumba ya Haruni, nyumba ya Eli itaenda mbele zangu milele, itanitumikia milele, na ukuhani hautaondoka kwenye nyumba ya Lawi milele, kwa sababu nimemchagua. Lakini angalia, anamwambia Eli, anamtumia nabii, anamwambia Eli, ni kweli mimi Mungu niliongea, ni kweli mimi Mungu niliongea kwamba nyumba yako itanitumikia daima, itanitumikia milele, lakini neno hili liwe mbali nami, kwa sababu nawapenda wale wanipendao, na wale wanaonidharau nao watahesabiwa kuwa wanadharauliwa. Kwa hiyo sasa mimi Mungu niliyetangaza baraka kwa nyumba ya Eli, ninaiondoa ile baraka kwa nyumba ya Eli na ninaweka laana, naweka maisha mafupi, naweka magonjwa ya upofu, naweka. Ukiendelea na usomi, akawapa upofu, akawapa maisha mafupi, akasema katika nyumba ya Eli hata kuweko mzee, katika nyumba ya Eli hata kosa kipofu, katika nyumba ya Eli hata kosa mtu wa kuomba mkate, katika nyumba ya Eli watu watakuwa watahaa, watayumba na watahangaika, kwa sababu wameshindwa kutunza baraka niliyowapa. Amen. Wameshindwa kutunza. Angalia watu Mungu anapowabariki sasa wanaenda hovyo.
Sasa Mungu anayetoa, wanarudi madhabahuni wakiomba. Wanarudi madhabahu tena wakiomba, Bwana turudishie. Naye anaona sijawaamini. Sijawaamini, mkome hapo kwenye madhabahu. Angalau mpate tena neno. Ili ngalao sasa unaanza pata mkate wa kula, kwa sababu wakati Bwana alikuwa amekushibisha, amekupa utajiri, ukaanza kuuchukua, ukaanza kuharibu nao watu, ukaanza kuwaonea wanadamu, ukaanza kukosa kwenye ibada, ukaanza kukosa kwenye, ukakosa kwenye madhabahu, ukakosa kwenye madhabahu, madhabahu ikakukosa. Ndio sasa unaona Mungu anakurudisha polepole, kwa sababu hataki kukupoteza. Kwa swala la ulinzi umeanguka. Eli alikuwa amepata neema. Alikuwa amepata neema ya kwamba mtaenda mbele za Mungu daima milele na mtanitumikia kama nilivyosema kwa kinywa cha Musa na kinywa cha manabii, na waliendelea. Lakini angalia, kuanzia Eli kabila la Haruni likapata shida kupitia yule ndugu Eli pamoja na Hofni na Finehasi. Utukufu ya Mungu ikaondoka katika nchi, na katika wakati wao ndipo sanduku la Bwana lilichukuliwa likaenda kwa adui. Mara ya kwanza katika maisha na katika historia ya Biblia ni wale ambao kwa mikono yao, kwa uzembe wao, sanduku la Bwana likaenda kwa Wafilisti kwa uzembe wao. Angalia uzembe ulio nao. Mungu amekuchagua, Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa neema. Naongea na mtu aliyepewa kipawa hapa, naongea na mtu aliyepata wokovu hapa, naongea na mtu lazima utunze wokovu. Kutunza wokovu ni swala lako. Ndio maana Biblia inasema yeye anayezania na yeye angalia amesimama, aangalia asianguke, manake akeshe, maana asipoangalia ataanguka. Yeye anayeona kwamba anasimama, aangalia asianguke. Angalia asianguke. Sio kwamba sa Mungu ndiye atakuangalia usianguke. Yanakupa sheria, unahitaji kuenda katika zile sheria, hutaanguka. Lakini ukienda jinsi unavyotaka utaanguka kaka. Mwisho najiuliza, mbona Mungu alisema, Bwana ulisema, Bwana piga adui zangu, hawatapigwa. Kwa sababu watapigwa unapokuwa umelinda neno la Mungu, umelinda imani iliyoanza ndani yako. Leo katika nchi hii na katika mji huu kuna watu wameinuka kwa nguvu kushambulia imani tuliyopata kwa Kristo. Leo hii wanakuwako kwenye mitandao na kwenye redio wakiongea, wakichafua na kuongea vibaya kinyume cha Yesu Kristo aliyekufa na kufuka kwa ajili ya dunia nzima. Watu wanaongea kinyume. Hata kama hutalinda imani wakati huu, utafikiri ni kweli. Utafikiri ni kweli na unaiangusha imani. Ndio maana Mtume Paulo anasema, nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, imani nimeilinda, nimeilinda. Maana aliilinda imani. Alilinda imani. Wokovu pia unalindwa. Imani unalindwa. Hata Mungu akikuambia nitakubariki kesho, unahitaji kuilinda, kwa sababu watatokea wanakuambia ilikuwa uongo, ilikuwa mawazo ya watu, yale maombi uliyoomba hayatakuwa. Halafu wanaongea mpaka unaanza kuamini inawezekana haitakuwa, kwa sababu leo ina nguvu kama hautaivunja kwa neno la Mungu. Leo ina uwezo kwa sababu leo ni dhaifu. Sasa watu wakiongea juu ya leo yako, unaweza ukaangusha neno ulilopewa juu ya kesho yako. Kwa hiyo unahitaji hata kulindwa mambo ya Mungu unayopata kwenye madhabahu. Hata hizi somo, hata hizi neno tunalozihubiri zinahitaji watu watakazozilinda ili ziwazalie matunda, ili ziwafikishe mbinguni, ziwafikishe kwenye ahadi zao. Haleluya! Bwana anatunza watu wake kwa neno. Bwana anatunza watu wake kupitia neno. Barabara ya kwenda mbinguni ndio neno. Au ulewe. Barabara ya mbinguni tukikuuliza unaijua, ni neno la Mungu. Maji inayosafisha wanadamu ni neno la Mungu. Nuru inayoongoza wanadamu ni neno la Mungu. Maji yaliyo hai, damu ya Yesu, neno la Mungu. Kwani paka utapakaa damu hapa? Mnaita damu ya Yesu? Si neno la Mungu. Ni maji ya kusukua roho za watu, ya kukata kamba, ya kukata uchafu kwenye maisha ya watu. Neno la Mungu.
Kwa hiyo neno unalopokea every day, kila siku, unahitaji kulilinda mama, maana hili ndilo litakusaidia hadi uzee, litakulinda mpaka utafika mbinguni. Nasema nimelinda imani, manake nimelinda neno nililohubiriwa, nililofundishwa. Wako wapi hapa watakaolilinda neno la Mungu? Wanasema dunia iongee isiongee, nitalinda neno la Bwana, sitaanguka, nitalinda neno la Bwana, nitalinda imani niliyopata kwa Yesu. Wako wapi wa mama? Wako wapi vijana? Wako wapi wazee? Wanasema wengine watajichafua, watajichanganya, lakini mimi nitailinda neema ili niliyopewa na Bwana, kipawa cha roho, kipawa cha kuimba, kipawa cha unabii, kipawa cha macho, kipawa cha Bwana nitakilinda hadi mwisho katika jina Yesu. Wako wapi wa mama? Leta amena zaidi, piga makofi kwa Bwana. Nitalinda imani niliyopata kwa Bwana. Hey, sitabebwa na upepo, hewa, pepo za giza, watu waongeao kinyume cha neno la Mungu. Unajua siku za mwisho watu hawataki kukaa kwenye kanisa. Watu wanataka waende na leo leo achomoe jibu. Hapana. Ukipata jibu la kizima huo umepata vitu vya kulilinda. Angalia ndugu zetu waliopewa bustani na waza mtoto yote na wangali kabisa kwenye ndoa. Angalia walivyopoteza bustani. Lakini labda wangekuwa wamezaa, pengine Adamu angekataa kuchukua lile tunda, angeanza asema hapana, kwa sababu mkizaa watoto watatu au watoto wanne unaanza kumwambia mwanamke hapana, di toka kule. Alafu unaona kwamba hangemwambie. Lakini angalia kwenye waliopewa mapema, wakapewa shamba limelimwa, limewekwa kila mbegu, kila aina ya mti. Wao sasa wao wako watu walunga wako ndio wame kabisa, wako katika hali kabisa ya ubichi. Anamletea tunda yeye aliyeambiwa, anaikula sababu ya upendo, na anaikula na kamata kala. Ameona mwenzake amekuwa uchi naye akachukua. Lakini angekuwa amekuwa mzee, angekuwa pengine angesema hapana, hapana. Kwa hiyo ndio maana unapokuja kwa Mungu, kwanza ataweka uwanja ili baraka zake zikifika zidumu, zikae, zitulie katika maisha yako, zitulie kwenye maisha yako. Ndio maana hata ndoa zinatakiwa ziwe za watu wazima, sio watu wazima kimiaka, ni watu wazima katika neno ambao wameelewa ndoa ni nini. Lakini hawa watu ambao hawana neno wanafikiri kwamba ndoa ni kama alivyonunua nguo. Kwa hiyo anaombaomba Bwana nipe ndoa, hajui kwamba ni kazi kuilinda. Hakuna kazi kama unapewa kitu kwamba ulinde kitu hiki hadi kufa. Hii ni kazi ngumu kaka, kazi ngumu mama, kulinda kitu hadi kufa. Afadhali ulinde, wanasema ulinde, nakimbia hapa alafu nakuja unilindie hii ndege hapa. Utailinda, unajua anakuja, unahesabu saa, mbona unachelewa? Anasema nimekuja basi zamani, na anachukua ndege. Lakini wanakuambia ulinde huyu mtu hadi kufa. Kazi ngumu kaka. Ndio mnapambana, watu wanaomba, machafu ya watu yanaungua wakiomba, ndio ni vizuri, lakini sasa uombe pia kulinda. Achana kwanza na kuomba, umeomba kwamba Mungu akupe mume au mke, omba sasa Mungu akupe hekima ya kulinda. Bwana nipe pia hekima ya kulinda, ili nisije nikapoteza, ili nisije nikaharibu, watu wanaomba Bwana nipe kipawa kikubwa, Bwana nipe kipawa kikubwa, Bwana nipe kipawa kikubwa sana, nione vitu vinavyopita Beni. Ha. Wewe ni mumbea. Ukipewa karama ya kuona, sasa maadui wote utawaona kama ni wachawi watu wote, kwa sababu wewe unachukia watu. Hutaweza kulinda kile kipawa. Adui ataingia ndani na anakubadilishia njia. Unaona kilikuwa kipawa cha Mungu, kwa sababu hukuweza kukilinda, adui anajipenyeza. Ndio maana unaona Kwenye neno huwa zinapotosha huduma, zinapotesha wahuduma na watu wanapotea. Kuna ndoa zilifungwa hapa katika miaka ile tulipokuwa watoto wadogo, zote hakuna hata moja, ijapokuwa zilikuwa zinatabiriwa. Kwa sababu katika Biblia hakuna nabii aliyetabiria wewe oa huyu, wewe oa huyu. Mambo ya kuoa ni mambo ya upendo, sio mambo ya kutabiriwa. Nimekupenda, tunaoana. Kwa sababu ni vitu ambavyo unabii usipokuwa, yule nabii akianguka sasa unasema aliyetutabiria tufunge ndoa ameisha, na sisi mara moja tuishe. Lakini upendo, sababu Mungu ndiye alianzisha upendo, na ukianzisha ndoa yako kwenye upendo itadumu. Nani ananielewa hapa? Ndoa inaanza kwa upendo. Kanisa lilianza kwa upendo, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Upendo, kanisa limeanzia kwenye upendo, halikuanzia kwenye ndoto, halikuanzia kwenye ndoto, limeanzia kwenye upendo kanisa. Ndio maana unaona Yesu Kristo mpaka leo anatuma watu walitunze kanisa. Ndio maana tuko hapa kwa sababu tumetumwa, na hatungetumwa hatunge kuhubiri kwa sababu wewe ni mgumu, lakini kwa sababu tumetumwa tunajitahidi. Si wewe ni mgumu? Wewe unafikiri mtu kukuhubiri inabidi atumwe? Inabidi atumwe. Unajua kuhubiri watu, unawahubiri leo wanaenda tofauti, unawahubiri kesho wanaenda tofauti. Inabidi utumwe. Hasa yule aliyekutuma anasema nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena. Mwingine ilifika mahali akasema, nimejua niseka wahubiri chish niache. Yaani ikagundulika hakutumwa. Kwa hiyo watu wakamvunja moyo, wakamvunja moyo. Haleluya. Katika huduma unahitaji kushika yule aliyekutuma, kwa sababu wale uliotumwa kwao wanaweza kuinuka kinyume chako, lakini usiogope, endelea mbele katika jina la Yesu. Endelea mbele na yeye aliyekuita, endelea mbele na aliyekupa zawadi, atakulinda hata mazingira iwe jinsi ya kutarajia, atakusaidia, atakusaidia, atakulinda. Kwa hiyo swala liko katika kulinda kile Mungu amekupa. Kile Mungu amekupa. Ulikitoa madhabahuni, angalia moyo wako kwa kile ulichoomba. Unajua wakati kitu ukikaa nacho muda wa mwaka moja unaona kama kawaida. Unasahau kwamba ulilia ili ukipate. Ndio wanadamu huwa. Wanadamu akiomba, naomba, naomba, ukinipa, ukinipa Bwana, hata ukiwa na njaa, ukiwa na njaa, hata ukiwa na njaa unasema ikitokea ugali yote ndamaliza, ikitokea sinia ya vyakula yote nitamaliza, yote ndamaliza. Ni kwa sababu ya njaa. Lakini wakikuwekea hapa sinia zinazojaa nyama, unaona wewe mwenyewe unaanza kuangalia harufu peke yake inanisumbua, harufu peke yake inanisumbua. Akose ningepata ile ya kuchoma, akose ningepata ile ya ile nini, ningepata, akose ningepata, akose ningepata iliyo laini. Unaanza kuongea. Ndio watu walivyo, majibu yakifika ndio anaanza ananisumbua, ananisumbua. Anasahau kwa sababu kimekawia. Hakuna kisichodika kama kimedumu. Amen. Ukiangalia wanaume hao wanawake, anasema nitakapokuwa na mke wangu nitakuwa natembea naye kila mahali. Anasahau kwamba maisha ni mchakato, maisha ina njia nyingi za nitakuwa natembea naye, nitakuwa angalia huko naye sasa. Angalia huko naye sasa. Takuwa natembea naye, takuwa natembea, tutakuwa nashikana mkono, takuwa nashikana mkono. Angalia kwamba mwaka mzima hujamshika hata mabega. Kwa nini? Hii ilikuwa ni rara tu ambazo kitu hakijakuwa. Angalia, unaanza kumwambia pita mbele, tutakutana. Tutakutana kule mbele. Tutakutana kule mbele. Nitakuwa nambeba, angalia hujambeba.
Kwa nambeba tu, na akisinzia tu Salome nambeba mpaka mchumba. Angalia maneno yale yamepotea kwa sababu yalikuwa ni wakati wa kipindi cha maombi. Lakini kipindi cha majibu kinapofika, watu wanasahau agano na maneno matamu walioyaongea. Ndio maana Adamu alipofika kipindi cha jaribu akasema uliyenipa, akasahau nyimbo. Mungu akamwambia siko kama unavyowazia, huyu mliyeanguka naye mtaenda. Akashangaa Mungu anasema ndawatengenezea mavazi ya nyingine, lakini muende pamoja. Muende pamoja kama vile mlivyoanguka. Ndio akashangaa, akatulia, akawa mpole. Sasa anamwambia huyu mpaka afe mko naye. Akashangaa Eva, anaangalia Eva, ndio tuko hapa. Ndio wakaenda mpaka waliishi kama miaka 900 na kitu na wako pamoja. Kulinda vile Bwana anavyotupa. Nyumba ya Eli kashindwa kulinda ukuhani. Na sasa iliposhindwa kulinda, ndipo Samueli akatokea. Samueli alitokea. Samueli sio wa kabila la Lawi. Samueli sio wa kabila la Haruni. Samueli ni wa kabila la Efraimu. Samueli ni Efraimu. Efraimu ndio mtoto wa Yusufu wa pili. Efraimu ndio mtoto wa Yusufu wa pili. Yeye si wa Lawi. Lakini angalia, ndiye sasa akatokea na akalinda ile madhabahu. Mungu akamwambia Eli, nimejiwekea mtu ambaye nimemchagua, nimejiwekea mtu mwema kuliko wewe. Yeye atatumika kwenye madhabahu yangu kwa uaminifu. Yeye atajenga uliobomoa. Yeye atafanya ulichopoteza, atakirudisha. Samueli akapigana mpaka akarudisha sanduku la agano. Haleluya. Angalia, usipotunza ile neema itaenda kwa mwingine. Na ikienda kwa mwingine huipati, utapata tu laana na shida. Na shida ndio utapata. Unahitaji kutunza wokovu. Hatutunze wokovu kwa sababu mazingira ni mazuri. Hata ni mabaya tunatunza wokovu. Hatutunze wokovu wakati tunashinda na watu ambao wanachafuka wajui kunawa, lakini pia tunatunza wokovu tukiwa mbele ya wazungu na watu wenye kunawa, watu waliotereza, ndio tunatunza hata wokovu. Kwa sababu watu wanasema nikiwa kwenye wakulima ndio naweza kutunza wokovu. Kwenye wakulima ambao wanavaa nguo ndefu wakienda kwenye mashamba. Kwa hiyo anasema huku ndiko nitaweza kutunza wokovu. Umedanganya kaka. Wokovu tunautunza kwenye mazingira yote. Samueli akachukua nafasi iliyokuwa ya Haruni. Efraimu akaichukua. Efraimu akaichukua. Akachukua Efraimu. Akachukua nafasi ambayo haikuwa yake. Akaichukua. Lakini wale iliyoandikwa kwenye kitabu kwamba ile kazi ni yao, wakaondolewa, ikapewa mtu ambaye yeye kwenye kitabu si nafasi yake, lakini mbingu zikakamata. Maana mbingu zina uwezo wa kukamata mtu ni mtu ili afanye kazi ya Mungu. Haleluya. Mbingu haziangalie kabila, haziangalie rangi, haziangalie mtu, haziangalie elimu, haziangalie chochote, haziangalie ulikozaliwa. Zikikuchagua zimekuchagua, yatosha utunze ile neema. Usipoitunza zinaiondoa, zinaipatia yeyote zinayemtaka. Samueli akapata ule ukuhani. Yeye ni Efraimu. Efraimu. Efraimu maana yake ni kwamba Mungu amenisaulisha tabu yangu katika nchi ya mateso yangu. Ndio maana ya Efraimu. Mungu amenisaulisha tabu katika nchi ya mateso yangu. Ndio maana ya Efraimu. Na kweli Efraimu akasaulisha Mungu mateso ambayo Eli alileta pamoja na watoto wake. Kwa hiyo jina la Efraimu likatimia. Samueli ni Efraimu, akasaulisha Mungu mateso iliyoletwa na Eli na watoto wake Hofni na Finehasi.
Naona hapa mtu mmoja ambaye ni wa Efraimu katika jina la Yesu. Naona mtu ambaye atasaulisha wazazi wake mateso yao. Naona mtu ambaye atatembea na Mungu kikamilifu, ambaye kupitia yeye kizazi kitainuliwa, kizazi kitabarikiwa, kizazi kitatambulika, kizazi kitaheshimika kupitia wewe. Wewe ni Efraimu anayesaulisha mateso, anayesaulisha mateso. Samueli akainuka. Ndio Samueli ndiye nabii aliyesema, ninyi Waisraeli, katikati ya Israeli yote nimekula ng'ombe ya nani kwa hela? Watu wote wakasema hapana, kwa sababu yeye ni wa Efraimu. Musa alipobariki watu hakumpa ukuhani, lakini Mungu akavunja sheria ya Musa, akaweka neno lake, akampa Efraimu ukuhani. Haleluya. Mungu atavunja sheria za watu, hata kama kitu hakiko ndani ya familia yenu. Bwana atavunja utaratibu ili akubariki wewe, kwa sababu ameona roho yako iko tayari kumtumikia. Atainua kipawa chako, kitaenda mbele. Hata mizimu iinuke, hata walozi wainuke, hata wafumu wainuke, hata wanadamu wainuke, hata asili ziinuke, hata wachawi na walozi watazaa hewa, watagonga mwamba. Utapita kaka, utapita dada, utapita mama, usiogope. Bwana ameandika, ameandika, ameandika. Wewe ni Efraimu, wewe ni Efraimu. Angalia neno la Mungu katika Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10. Mungu anasema, najuta kwa nini nimemfanya Saulo awe mfalme wa Israeli. Najuta, nasikitika, nashangaa, najionea makosa. Kwa nini nimemchagua Saulo awe mfalme wa Israeli? Kwa sababu amepotoka, kwa sababu ameniacha, amerudi nyuma, hakutembea jinsi nilivyotaka. Na akasema, Samueli, sikia, nimemkataa. Samueli akamwambia, hapana Mungu, acha basi, acha basi. Akalilia. Samueli akaomba kuanzia jioni mpaka asubuhi. Mungu akamwambia, ile maombi sitaikubali hata kama umeomba muda mrefu. Nimemkataa Saulo. Hey, umemkataa? Akasema ndio. Kwani kuasi ni kama kosa la ufumu na kama vinyango na kama ushirikina na uchawi. Kwa hiyo nimemkataa. Enda peleka mafuta kwa Daudi, kwa muhusika, kwa sababu huyu alipewa ufalme kwa neema, ameshindwa kutunza neema. Yeye sio haki yake Mbenyamini kuwa mfalme. Yeye Mbenyamini ni imbwa. Kwa mujibu ya baraka, Benyamini ni mbwa. Kama Yakobo alivyotangaza, anasema Benyamini ni imbwa ambayo asubuhi inafanya mawindo, jioni na kusanya mawindo. Lakini Yuda ndiye alipewa fimbo ya ufalme. Lakini angalia Yuda alienda pakia ufalme kwa sababu mtu aliyepewa neema akaitwa. Mungu yeye peke anavunja sheria ya Musa, anampa Benyamini ufalme. Benyamini akashindwa kuulinda ule ufalme, ukaondolewa, ndio ukapelekwa kwa Yuda na kuondoka, kwa sababu yule ilikuwa ni haki yake awe mfalme Yuda. Kuna vitu hukustahili kuwa navyo, unahitaji kuvitunza. Unajua familia yenu hawajawahi kuliendesha gari, hawajawahi kuoa mke anayetulia kama mke wako. Unasumbua, unasumbua, unashindwa kutunza ile neema. Kuna watu hapa tukiuliza historia za familia zao, kuna watu hapa tukiuliza mapito ya nyumba za baba zao, familia zao, yani hakuna vitu, hakuna hata anayevaa kama unavyovaa pale. Watu walifia mashambani, hata makaburi zao hatajulikani, kwa sababu walizikwa kwenye ile makaburi ya jumla na ilikuwa ni misitu. Lakini angalia, Bwana amekutengeneza, amekuunda, amekutengeneza, amekuleta. Unaanza kusema, unaanza kuendea Roho yako unaanza kuteremka kutoka kwenye neno la Mungu, hutafika. Saulo akashindwa kuilea neema aliyopewa. Alipewa ile neema, ilikuwa ya Yuda, lakini Mungu akavunja lile neno, akasema nimpe Benjamin ufalme, na akasema ule ni mfalme wa Israeli. Na Saulo akaenda. Saulo ndiye alipiga Nahashi ambaye alisema watu watobolewe macho, ndiye alimpiga na akamwangusha. Lakini kwa sababu Mungu akamtuma safari nyingine, akaenda akatenda kama umbwa, akachukua kondoo, akachukua mawindo, ndio neno lile walilomlaani nalo likatimia. Mungu akasema safari hii nimemkataa. Wakamwombea na maombi kakataa. Akasema chukua mafuta nenda kwa Daudi, usicheze na ile neema. Kuna wengine alikuwa na bude katika ndoa yake, anaweka kiburi kwenye kazi, akishapata kazi anaweka kiburi. Hapana, mimi ndio mfanyakazi hapa wa mzuri wa muhimu, nikitoka hapa na hii kazi itaanguka. Wakamtoa, kazi inaendelea. Ulikuwa pale ni kwa neema. Ukipata kazi itunze. Hapana kusema mimi ndio mfanyakazi hapa, nikitoka tu itaendelea, kwa sababu ni kazi. Kwa mfano ukitumia kwenye kazi ya serikali, wewe ukiondoka unafikiri itakufa? Itaendelea. Wao wanazoea kwenda hata kwenye mateso. Serikali wanaenda hata wasikie roho anasema wanaenda. Sasa unaweka kiburi, wewe unatumika kwenye kazi ya serikali, unafanya kiburi. Itaendelea. Ukienda itaendelea. Kwani ukifa serikali itakufa? Kuna watu wa ajabu hapa. Mwingine aliuliza mume wake, anasema mume wangu, pale nikifa unaweza kuoa? Akamwambia madame, ukiniambia kama utarudi sawa, mbele uende uniambie kama utarudi wakati gani, na ile tarehe ikifika uweke mimi nafungula njia. Vile njoo Mungu, vile njoo tuko namna gani? Wewe ukiniambia nitarudia kisha mwaka mmoja, nitasubiri mpaka urudi. Lakini kama na ile muda wa mwaka mmoja isipo ikitimia hujarudi, basi alimwambia tu kwa wazi kwamba ukienda na kesho, kesho tu. Ndio unakuta mtu anajisumbua kwenye maneno ya bulebule. Manake na utaoa, maana watoto wangu watahangaika, hata yatima huwa zinakomaa. Kwa hiyo usisumbue watu. Unahitaji kulinda ndoa yako na kujitenga na uovu ili usife mapema na mwingine akachukua ile neema na anazeekea mule. Unashangaa yeye amezeeka sasa anaishi, wewe umeishi Mokenza, yeye anaishi miaka 40 kwenye ndoa yako na kula kisari ya mwisho. Itoto yako anaipiga fimbo, toka. Unashangaa utafufuka kwa sababu Yesu ndiye alifufuka. Wengine sote tutafufuka katika ufufuko ule wa mwisho. Kwa hiyo huna nguvu za kupigana. Unahitaji kupanda mema. Unahitaji kulinda kile ulichopewa. Simama kwa miguu yako. Au sisi tunavumilia? No. Hakuna anayevumilia. Neno la Mungu ndio linasaidia watu kuvumilia. Neno la Mungu ndio linalinda watu. Bwana asifiwe. Paulo anasema tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Manake Mungu asipokutia nguvu hutaweza. Unahitaji kulilinda neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litazuia uovu usiingie kwenye maisha yako. Neno la Mungu ndilo luba, ndilo luba litazuia, ndio ukuta utazuia adui asikushambulie. Neno la Mungu ndilo linalinda watu, sio unabii. Kanisa linajengwa juu ya neno. Kanisa halijengwa juu ya unabii wala juu ya ufunuo. Linajengwa juu ya mwamba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda, haitalishinda. Nitalijenga kanisa kwenye neno. Tunazaliwa kwa neno. Hakuna mtu.
Kuzaliwa kwa neno. Usikie neno ndio unaokoka. Usikie neno ndio unaanza safari. Safari ya kwenda mbinguni inaanzia kwenye neno. Inaanzia kwenye neno la wokovu. Weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru leo na ninakuomba unisaidie kutunza baraka, kutunza neema unazonipa, kutunza majibu unayonipa, kutunza afya ulionipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru leo na ninakuomba unisaidie tunza baraka, tunza neema unazonipa, tunza majibu unazonipa, tunza afya uliyonipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kutunza afya unayonipa, kutunza baraka, kutunza fedha, kutunza kazi, kutunza majibu unayonipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kutunza afya unayonipa, tunza baraka, kutunza fedha, kutunza kazi, kutunza majibu unayonipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono kila kishawishi na kipiga, kila kishawishi na kiangusha, kila kishawishi na kipomoa, kila kishawishi na kipomoa, kila chochote kinachonitafuta ili kinipotoshe, jinsi napiga mikono, ninakisambaratisha, ninakisambaratisha, ninakilipua katika jina la Yesu.
Yesu, napiga mikono kila kishawishi na kipiga, kila kishawishi na kiangusha, kipomoa kila kishawishi na kipomoa, kila chochote kinachonitafuta ili kinipotoshe, jinsi napiga mikono na kisambaratisha, na kisambaratisha, kilipua katika jina la Yesu, ninakilipua kila silaha imeinuliwa kinyume changu, na ipomoa, na iharibu,
Kinakilipua kila silaha imeinuliwa kinyume changu, na ipomoa, na iharibu, na ilipua